Some kwenye kitabu cha Ayubu.
Turasoma 28 n'igice cya mbere.
Ayubu 28 na mstari wa kwanza.
Turagenda dusimba.
Tutaenda tukiluka.
Ku bantu b'abashitsi babonye abana basohoka, ndimugire ngo niko umuco wa hano uteye, bagiye mu ishuri ryabo nabo.
Watu wageni, mkiona watoto wameenda nje, ni kwamba wameenda kwenye mafunzo yao.
28 igice cya mbere.
28 na mstari wa kwanza.
Ifeza igira aho icukurwa, izahabu nayo igira aho itunganirizwa. Ubutare bucukurwa mu butaka, ibuye riyongeshejwe naryo rivamo umuringa. Mu binombe byijimye abacukuzi bajanamo amatara. Kuri kane bacukura ibinombe birebire kure y'aho abantu batuye, bacukura kugera aho abagenzi batagera, bacukura kugera aho abagenzi batagera, bacukura bagenda ku migozi ibakoza hirya no hino. Gatanu, ubutaka nibwo bwera ibyo kurya, naho munsi yabwo hari ibihindurwa. Gatandatu, amabuye nayo abonekamo ibuye ryitwa safiro n'umukungugu waho abonerwamo izahabu. Aho ubwo butare buva na za kagoma ntiziragerayo, yewe n'inkongoro ntizigeze ziharabukwa, inyamaswa z'inkazi ntizihagera. 12. Ariko se ubwenge bwaboneka he? Mbese isoko y'ubuhanga yo iboneka he? 17. Ntibuhwanije agaciro n'izahabu cyangwa ikirahuri. 18. Ntawabugereranya n'amabuye y'agaciro ayo ari yo yose. Agaciro k'ubwo bwenge ni akamaro na sinkibona yemwe mu ntabara k'amasaro y'agahebuzo. 10 20. Noneho se ubwenge bukomoka he? Mbese isoko y'ubuhanga iyo iri hehe? Amen.
Amen. Ayubu 28.
Nasomye mu gitabo muri Bibiliya yitwa Ijambo ry'Imana. Abafite Bibiliya yera ntibagire ngo none ntibihuye. Iyi ni Bibiliya Ijambo ry'Imana, numvise ariyo ihaye itomora neza. Ngaho soma nawe.
Kiswahili, Ayubu 28 mstari wa kwanza. Hakika kuna shimo wachimbako fedha, na mahali wapatapo dhahabu waisafishayo. Chuma hufukuliwa katika ardhi, na shaba huyeyushwa katika mawe. Binadamu hukomesha giza, huyatafuta tafuta hata mpaka ulio mbali. Mawe ya giza kuu, giza tupu. Hufukua shimo mbali na makao ya watu. Husahauliwa na nyayo zipitazo. Huning'inia mbali na watu, huyumba yumba huko na huko. Katika ardhi ndimo kutokeamo chakula, na chini yake hupinduliwa kama kwa moto. 12. Bali hekima itapatikana wapi? Na mahali pa ufahamu ni wapi? 18. Havitatajwa fedhaluka wala bilauli. Naam, kima cha hekima chapita marijani, yakuti ya rangi ya manjano ya Kushi haitasawazishwa nayo, wala haitakuwa kima kwa fahamu kwa dhahabu safi. Amen.
20 20.
20, Biblia ina
Hapo hapo 20, mstari wa 20.
bali hekima yatoka wapi? Na mahali pa ufahamu Ni wapi?
Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Turambure ibiganza dushime Imana yacu.
Tuinue mikono tumshukuru Mungu wetu.
Tuvuge ngo amina. Amagambo twasomye arasa n'agoye, ariko muraza kuyumva neza.
Maneno ambayo tumesoma ni kama ni magumu, lakini najua mtayasikia vizuri.
Reka tubanze dushimire Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo.
Bali wacha kwanza tuanze na kumshukuru Mungu wetu, Mungu anayetenda vyema, Mungu ambaye ana mkono wa ulio hodari.
Imana igira neza, Imana igira ukuboko gukomeye, kuko bagenzi bacu batangiye bashima.
Maana kama vile wenzetu wameanza wakishukuru Mungu, Mungu wetu ni Mungu mzuri,
Imana yacu ni Imana nziza, ni Imana iziturinda, ni Imana iziduheza ibidukwiriye.
ni Mungu anayetulinda, anatupatia vinavyotufaa.
Muri Isirayeli kera bageze batamba ibitambo y'uko ngo ari amahoro,
Israeli zamani walikuwa wakitoa dhabihu eti sababu kuna amani,
kandi si uko babaga ari amahoro 100%,
na si kwamba kulikuwa na amani mia kwa mia.
babaga barwajije,
Na hapo katikati wagonjwa walikuwepo, hata walikuwa wamekosa watu wao,
babaga banabuze n'abantu, ariko bageze batamba igitambo y'uko ari amahoro
lakini walikuwa wakitoa dhabihu kwa ajili ya amani,
kubera ko imitima yabo ari amahoro imbere y'Imana.
maana mioyo yao iko na amani mbele ya Mungu.
Hari umunsi umwe Dawidi yatanze igitambo y'uko ari amahoro,
Kuna siku moja Daudi alitoa dhabihu ya kwamba yeye yuko na amani, wakati watu 3,000 wamekufa, na walikuwa wamekufa sababu ya hicho kitu.
kandi yapfushije abantu 3000 bishwe na mugiga. Hari ikosa yari yakoze Imana,
Na kuna kosa ambayo alikuwa amemfanyia Mungu, naye sasa Mungu akamwadhibu.
noneho Imana iramuhana. Ariko Dawudi aravuga ngo nubwo bimeze gutyo reka ntambe igitambo y'uko turi amahoro.
Lakini Daudi akasema, hata kama mambo yako namna hiyo, basi wacha nitoe dhabihu ya kwamba tuko na amani.
Natwe ni ngombwa ko dushima Imana ko ari amahoro, kuko imitima yacu ari amahoro imbere y'Imana.
Na sisi vile vile ni vizuri tumshukuru Mungu, tutoe dhabihu ya amani, sababu mioyo yetu iko na amani na Mungu.
Haleluya.
Amen.
Turashima Imana kandi kuko twashoboye guterana,
Tunamshukuru Mungu maana tumeweza kukusanyika.
twateranye n'abashyitsi bavuye impande n'impande,
Tumekusanyika na wageni waliotoka sehemu tofauti.
kuko twagiye tubabona bene data.
Jinsi tumeenda tukaona ndugu zetu.
Imana ishimwe cyane kubwo abashyitsi bacu.
Mungu wetu apewe sifa kwa ajili ya wageni wetu.
Turashimira Imana kandi ku bashyitsi Imana yatwoherereje.
Na tunashukuru Mungu kwa ajili ya wageni ambao Mungu alitutumia.
Twabonye abana bacu bari hariya.
Tumeona vijana wetu ambao wako pale.
Imana ni nziza kandi yakoze umurimo ukomeye cyane.
Mungu ni mwema, pia alifanya kazi kubwa.
Imana yagize neza.
Mungu alitenda mema.
Turashima Imana kandi jewe nagiraga umutwaro ukomeye cyane hano mu itorero,
Mimi nilikuwa na hitaji sana hapa kanisani kwetu.
ariko mvuze ngo ni jewe mba nikunze, twese twari tuwufite,
Nikisema ni mimi nakuwa nimejipenda, lakini ni sisi sote tulikuwa tunawahitaji wapiga vyombo.
twari dukeneye abacuranzi. Imana irabaduha.
Mungu akatupa.
Ba Dani ko barasukuma baze, dufite ba Davis ko baracuranga za solo.
Tuko na kina Dani wako wanasukuma, tuko na kina Levis wako wanacheza mziki.
Imana kiraduheza n'abandi.
Mungu yuko anatuongezea na wengine.
Duheze Imana yacu icyubahiro.
Tumpatie Mungu wetu utukufu.
Buriya mu bintu, mu bikoresho Imana na yo yitiza kugira ngo ikoreshereze mu rusengero,
Kwenye vifaa ambavyo Mungu anavitumia kanisani,
harimo n'ibikoresho bya muziki.
hata kuna industry ya muziki.
No muri Isirayeli barabigiraga cyane.
Hata Israel walikuwa bado na hivyo vitu.
Nimureba muri Zaburi muragenda musanga ahantu henshi Imana yagiye ivuga ngo mundirimbishirize mu bikoresho.
Mkiangalia kwenye kitabu cha Zaburi mtaona jinsi Mungu aliwaambia mniimbie kwa vyombo nubi na vitu vingine.
Noneho rero mbaheze recommandation bariya abantu bose,
Sasa niwapatie barua au watu wote,
mutoze bariya basore nabo.
mfundishe wale vijana nao.
Dufite abana bafite impano zo gucuranga. Jewe narababonye, sinza nerekwa, ariko ndandeba umuntu nkaba mbona impano afite.
Mimi uwaga sifunuliwi, lakini nakuwa naangalia mtu naona kitu ndani yake.
Dani ni mu mutreninga neza azokubita baze umwuka w'ururuka.
Mkimtreni vizuri Dan atacheza besi vizuri.
Oya, simpaye mushekerera, naramwitegereje ndamureba.
Mimi nimemjaribu nikamwangalia.
Amen.
Amen.
Ubu twokwishimira kuko noneho mwarimu nawe Kingi azoza ahagarara abandi nabo bagacuranga.
Si tunaweza tukafurahi tukiona mwalimu amesimama na watu wengine wakacheza.
Mwageze mubona ashira umugozi hano mu yanarushe yagize gute,
Mnaona naweka kamba na amechoka.
noneho azoza ahagarara akamunyekiti abandi bacurange nawe anezerwe.
Sasa atakuwa anasimama kama mwenyekiti, watu wengine wacheze mziki.
Duheze Imana yacu icyubahiro yewe.
Tumpatie Mungu utukufu.
Tuvuge ngo haleluya.
Tuseme haleluya.
Ariko mvugana na mchungaji,
Nikiwa naongea na mchungaji kipindi mlikuwa mnaimba,
Igihe mwariko muririmba, turavuga ngo umuziki wa hano noneho ureneye 100%, 100%.
tukasema mziki wa hapa sasa umejaa.
Mwariko mwacuranze ugera 100%.
Mmecheza mziki, sisi tukasikia ni 100 kwa 100.
Nasema bongo.
Nasema ndawesh,
None ko mutabyishimiye ko ngo?
mbona sasa mfurahii?
Haleluya.
Amen.
Noneho muzogira ikorari dusohokere Alabama.
Sasa mtafute kwaya tuende Alabama.
Mufite indirimbo nziza mwatunze.
Mko na nyimbo mzuri ambazo mmepata wenyewe.
Mufite indirimbo kweli kweli.
Mko na nyimbo kabisa.
Twabonye n'umuziki.
Na tumeona na mziki.
Tuzogende Alabama tuhagere nk'iminsi 6.
Tufike Alabama kama siku 6.
Amen.
Amen.
Turirimbe.
Tuimbe.
Imana ibaheze umugisha.
Mungu awabariki.
Twasomye amagambo y'Imana hano.
Tumesoma maneno ya Mungu hapa.
Twasomye ngo se none ubwenge buva hehe bwo?
Tumesoma tukasema, je, hekima inatoka wapi?
Turiga ijambo rivuga ngo ubwenge.
Tutazungumzia juu ya kitu kinachoitwa hekima.
Ubwenge mu mvugo z'Ikinyarwanda
Hekima kwenye msemo wa Kinyarwanda na Kirundi,
n'iKirundi ni izo ndimi ni nkene cyane.
Kwa hizo lugha ni kama kuna upungufu kidogo ambazo ziko nazo.
N'ubwenge nyine.
Ni akili tu.
Nta kindi kintu, nta kundi korihindura.
Hakuna namna nyingine ambayo tunaweza tukaibadilisha.
Ariko ugiye mu Gifaransa,
Lakini ukienda kwenye Kifaransa
baza bakubwira ngo ubwenge ni intelligence.
wanakuambia kwamba hekima ni intelligence.
Ni intelligence.
Ni hivyo ambavyo amesema, ni intelligence.
Ni bon sens, ni bon sens.
Kwenye msemo ambao unasikika
Noneho ugasubira ukabuhindura ukabwita sagesse.
na inabadilisha tena, inaita suggest.
No mu Cyongereza wasanga ari intelligence n'ubundi ugasanga kandi ni wisdom.
Kwenye Kiingereza unaweza pata ni intelligence ama ni wisdom.
No mu Giswahili urasanga ni akili, ariko kandi hakabamo hekima na busara.
Kwenye mu Kiswahili naho hariho ubwenge n'ugutahura.
Ni ukuvuga ngo Igiswahili
Ni kusema kwamba Kiswahili
n'izo mvugo zindi zabivuze neza cyane.
ni lugha ingine ambayo ilijaribu kufafanua vizuri.
Akili ni ubu ngubu ubwenge tuzatwigisha abana bacu tukamenya kuvuga.
Ubwenge ni jinsi tunavyofundisha watoto wetu kujua jinsi wanaweza kuanza kuongea.
Ni buriya Daniel ko avuga ngo ku ishuri na za bizamini yakoze na za masertifika.
Ni jinsi Dani alivyosema, jinsi alifanya mitihani ya shule na macertificate.
Iyo ni akili, ni intelligence.
Iyo ni akili, ni gutahura n'ubwenge.
Ariko wisdom, busara.
Ariko
Busara.
busara mu Kirundi ni iki?
Ni uko nyine avuga ngo ubwenge twabibuze mu Kinyarwanda n'iKirundi.
Ubwenge. Tumekosa hilo neno kwa Kirundi ama Kinyarwanda.
Ariko iyo busara na wisdom
Ariko ubwo bwenge
ni ubundi ni bukuru bw'ubwenge, ubu bwenge tuvuye kuvuga twiga mu mashuri.
inakuwa sasa ni zaidi ya ile akili, ya ile elimu ambayo tunapata shuleni.
Ni ubwenge buzabupfa mu ijuru.
Ni akili inayotoka mbinguni.
Uyu nguyu Yobu yaravuze igitabo kiravuga ngo ifeza
Huyu Ayubu alisema, akasema fedha.
bagira aho baza bazicukura hariya mu kuzimu,
Kuna sehemu ambao wanaenda kwenye machimbo
kandi ngo n'ibyuma biva mu butare, ubutare buva mu ibyuma.
na vyuma ambavyo ndani yake kunatoka fedha, fedha inatoka kwenye vyuma.
Ibi byuma byose, ibi byuma muza mubona bikora ibi bintu bikomeye,
Hivi vyuma ambavyo mnaona, hizi mashini mnazoona zinatengeneza mambo magumu,
ngo bigira aho biza biva iriya mu butare iriya epfo.
zinakuwaga na chimbuko lake huko ndani kwenye udongo.
Abantu ngo bazabimba bakagera kure mu mwijima,
Watu wanakuwa wanachimba mpaka wanaingia ndani kwenye giza kabisa,
ngo bakaza baruha bagakoresha amatara iriya bakika,
mpaka wanachoka, wanafikia kipindi cha kutumia mwangaza wa mataa.
ngo bakagera kuri baba bashaka izahabu n'ubutare.
Wanafika mbali wakiwa wanatafuta dhahabu na fedha.
Haleluya!
Amen.
Yashakaga kuvuga yuko
Alikuwa anataka kusema nini?
abantu bafite ubwenge bw'ikoranabuhanga,
Watu ambao wana hekima ya hayo mambo,
ufasha abasore bose bano bose,
ukichukua hawa vijana wote ukawapatia hizi makompyuta,
ukabaheza kompiyuta, arayinjiramo kuri za Word na za Excel na Microsoft y'ikiyo ngiyo,
anaingia kwenye maprogramu yote ya kompyuta,
akagera iyo abantu batogera.
anafika hata kwenye sehemu ambazo watu hawezi wakafika.
Arasubira kandi aravuga ngo abantu baza bazamuka,
Watu wanasema watu wanainuka,
ngo bakagenda bakagera iriya hejuru,
eti wanafika huko mbali juu,
ngo bakazirika imigozi
Wanafika huko kwenye ambako wanafunga mataa
Ngo igende ibacunda hirya no hino.
ili sasa waweze kuchungwa huku na huku akiwa amefungwa makamba.
Ubwo ishaka kuvuga indege
Hapo sasa namaanisha ndege
n'ibyogajuru ibyo ngibyo biza bigenda iriya.
na vile ambavyo vinatembea huko kwenye anga.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ngo amara aribaza,
Lakini sasa akajiuliza,
aravuga ngo ibyo byose ko bigira baza babikora,
akasema mbona hayo yote kuna wataalamu wameunda
kandi ko bigira aho biza biva.
na uwaga tunajua chimbuko lake.
Ngo amara aribaza, aravuga ngo none ubwenge bwo,
Lakini sasa akajiuliza, akasema sasa na akili nayo,
iyo wisdom
ubwo bwenge bunatokaga wapi na inaonekana wapi?
ngo bwova buboneka he? Ati ijambo rya mbere,
Neno la kwanza,
ntiwogira aho babucukura,
hakuna sehemu ambayo unaweza kwenda ukachimba akili, na hakuna sehemu ambayo unaweza kwenda ukanunua akili, na hakuna kampani inayotengeneza akili,
nta soko woja kubuguramo, nta kampani bazabukoramo, ntago baza bavuga ngo ruba muri Canada cyangwa Texas ngo baje gucukuramo ubwenge.
na hakuna sehemu tunajua kwamba akili inatoka Canada ama Texas.
Ati none ubwo bwenge bwo buva he?
Sasa hiyo akili inatoka wapi?
Buza buva he?
Inatoka wapi?
Bazabukura he?
Wanatoaga wapi?
Ati kuko n'inyoni zo mu kirere zijya zikomeye cyane tayi
Eti sababu hata ndege wa angani, zile ndege wa angani zija zikomeye cyane
kino eagle iba ku kirangantego cya Amerika.
nk'inkona.
Ndavuga eagle inunda iba ku kirangantego cya Amerika, aigle
Niyo nkona.
niyo nkona tugendereye bakoze.
Ni nkona. Sawa.
Ati haba na yo
Hata hiyo hiyo
tizi izivuga ati ubwo bwenge jewe nanjye sindabwumva,
yenyewe inajiambia kwamba hiyo hekima mimi mwenyewe sijasikia na sijajua ni wapi unakaaga.
sindumva naho buba. Ati ibisimba byo mu nyanja,
Eti
ibisimba byo mu nyanja, ibikoko,
minyama ya baharini
ikavuga ati twebwe twumvishe amakuru yabwo tuza twumva ngo burahaba,
tunasikia kwamba kuna akili, lakini hatujajua inatoka wapi.
ngo n'intare umukuru w'ishyamba
Hata na lion yule ambaye ni mkubwa wa jangwa hajui.
ngo ntiragera aho buba.
Simba naye hajafika pahala ambapo hiyo akili inakaa.
Haleluya. Ngo amare aravuga ngo ubu bwenge duhaye tuvuga
Amen. Alipomaliza akasema hii akili ambayo tunazungumza
ngo burenze ibindi bintu byose.
inapita mambo mengine yote.
Igitabo cy'umuco cya Mizari cyangwa Imigani kiravuga ngo
Kwenye kitabu cha Mithali kinasema
ubwenge ni bwiza kuruta ibindi bintu byose.
akili ni nzuri kuliko mambo mengine yote.
Kandi aravuga ngo ubwenge buraruta umurage umuntu yoragwa na se na nyina.
Pia anasema akili inazidi urithi ambao wazazi wanaweza kupatia watoto wao.
Kandi ngo ubwenge ngo buraruta ibindi bintu byose umuntu yokwifuza mu isi.
Pia akili inapita mambo mengine yote ambayo mwanadamu anaweza kuyatamani duniani.
Noneho aribaza ngo se none bubahe?
Sasa kajiuliza, hiyo akili inakaaga wapi?
Bubahe? Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ninde udusomera 28 28? Mufate ibitabo, mufate ibitabo musome.
Ayubu
Ayubu yasura twasomye, tugende 28 rero versi yayo.
28:28.
Imana ibwira umuntu iti kubaha Uhoraho ni bwo bwenge, kuzibukira ibyaha niko kujijuka.
Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu.
Tuvuge ngo haleluya.
Tuseme haleluya.
Mwabonye aho buva?
Mmeona sehemu ambayo akili inatoka?
Mwabonye aho buva rero?
Mmeona sehemu ambapo akili inatoka?
Mumeona kwenye bunatoka sasa?
Mwabonye aho ubwenge buva?
Tulikuwa tunajiuliza kwenye buko,
Twariko turibaza iyo buri,
hatukuwa tunajua fasi ambapo kuna vijana.
ntitwari tuzi aho bunyegejwe.
Ngo ibwira umuntu ngo dore kubaha Imana,
Akamwambia sasa kumheshimu Mungu ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu.
ngo ni bwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ni ukuvuga ngo wisdom and understanding zombi biva mu kubaha Imana no kujijuka,
Ni kwamba hekima na ufahamu yote yanatoka kumheshimu Mungu,
biva mu kumenya Imana
inatoka ndani ya kumjua Mungu na kuacha dhambi.
kandi no kureka ibyaha. Kimwe ni wisdom, ikindi ni understanding.
Mmoja ni hekima na ingine ni ufahamu.
Duheze Imana yacu icyubahiro.
Tumpatie Mungu wetu utukufu.
Tuvuge ngo haleluya, haleluya.
Tuseme haleluya. Haleluya.
Ahantu ubwenge buza buboneka rero,
Sehemu ambayo ufahamu unaonekana, sehemu ambapo tunachimba hekima ni kumheshimu Mungu na kuacha uovu.
ahantu tuba ducukura ubwenge ni mu kubaha Imana no kureka ibibi. Ngo aho ngo nibwo rwobo abantu baza bacukura ubwenge.
Hapo sasa, hiyo ndiyo shimo tunaotoa hiyo hekima.
Hari umunsi umwe Dawidi yagize ikibazo,
Kuna siku moja Daudi alikuwa na shida, akawa na shida inayosema
agira ikibazo kivuga ngo se ko ninde uzaba umwami wa Isirayeli nkanje?
ni nani atakuwa mfalme wa Israeli kama mimi?
Ko mpaye nsaza, ninde mwana wanje uzamera nkanje asubire ku ntebe yanjye?
Kwenye watoto wangu ni nani atakuwa mfalme atakayekaa kwenye kiti changu?
Imana iramubwira ngo Salomo mu bana bawe afite ubwenge.
Mungu akamwambia Solomoni, kwenye watoto wako yuko na hekima.
Nicyo gituma Dawudi nawe yavuze ingenzi zibiri, aramubwira ngo Salomo,
Ndiyo maana David alimwambia Solomoni ya kwamba, akamwambia kijana wangu, najua una hekima.
aramubwira ngo my son, ndabizi kugira ubwenge. Umunsi yari ko muraga agiye gupfa,
Siku ambayo alikuwa akimpatia urithi akienda kufa,
amubwira n'ukuntu azubaka itorero ry'Imana,
akiwa anamwambia jinsi atajenga na hekalu la Mungu, alimwambia mambo mawili.
yamubwiye ingenzi zibiri asubiramo, aramubwira ati ndabizi uri umunyabwenge.
Akamwambia, ninajua wewe ni mtu mwenye hekima.
Salomo ngo amare ise amaze gupfa yubakira Imana itorero.
Salomo naye sasa babake alipokufa akamjengea Mungu hekalu.
Umunsi umwe ngo atamba ibitambo 1000,
Siku moja akatoa dhabihu 1000,
agenda ku musozi wa Gibeyoni ku kanunga hejuru aza gutamba ibitambo.
akaenda kwenye mlima Gibeoni huko juu.
Haleluya, tuvuge ngo haleluya.
Amen. Tuseme haleluya.
Kandi ubwo ngubwo abantu yari yashyizeho guverinema, alikuwa anaweka government, serikali,
Na pia sasa hapo yariko arashiraho ubutware butandukanye,
itorero yaryujuje,
na kanisa alikuwa amemaliza kulijenga,
ashyiraho serikali nziza, abantu baratangara.
akaweka government na watu wakashangaa.
Ariko ngo amare gutamba ibyo bitambo 1000,
Alipotoa sasa hiyo dhabihu 1000,
Imana iramusanga mu nzozi,
Mungu akamtembelea kwenye ndoto,
iramubwira ngo wanejeje umutima wanjye,
akamwambia umeufurahisha moyo wangu, sasa ninakuomba uniombe kitu kimoja na mimi nitakupatia.
none rero saba ikintu kimwe nanjye ndakiguheza. Salomo no mu bitotsi
Yeye Sulemani kwenye usingizi
ngo ahita abwira Imana,
akamwambia Mungu,
ngo aravuga ngo Mana,
akasema, Mungu,
urabizi ko data yansigiye ingoma,
unajua babangu aliniachia uongozi
kandi asigira ingoma ya Isirayeli,
na aliniachia uongozi wa Israeli,
Isirayeli yitiriwe izina ryawe,
na unajua Israeli inaitwa kwenye jina lako,
none yampaye ingoma ndi umwana mutoya,
na alinipatia uongozi nikiwa kijana, sijui mambo yanatoka wapi na kwenda wapi.
ntazi iyo biva n'iyo bija. None ikintu ngusabye,
Kitu ambacho ninakuomba, nakuomba hekima, unipatie hekima.
mpeza ubwenge, mumpe ubwenge. Haleluya, haleluya.
Amena, amena.
Imana ngwisanga Salomo, iramubwira ngo Salomo, ko abantu bose n'abami bose bagutangariye,
Mungu akamkuta Sulemani, akamwambia Sulemani, mbona watu wote walikushangaa
bakamenya bakavuga ko ari wowe ugira ubwenge mu isi nta wundi,
na wakasema wewe ni mwenye hekima duniani?
none ni gute unsabye ubwenge?
Kwa nini umeniomba hekima tena?
Ati reba, wari ukeneye n'ubutunzi bwinshi,
Eti angalia, ulikuwa unastahili kuniitisha hata utajiri.
wari ukeneye kumbwira ngo bano bami bose bakugomeye mbakureho,
Ungeniambia hao wote ambao wanakugaili niwaondoe.
none uje kumbwira ngo nguhe ubwenge.
Sasa unaniambia nikupatie hekima.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Imana iramubwira rero ngo kuko ari icyo ngicyo wasabye,
Mungu akamwambia sasa, maana umeniomba hicho, nitakupatia hekima.
ubwenge ndabuguhaye, ngo mu bami bose bakubanjirije
Kwenye wafalme wote ambao walikuwa mbele yako na wengine ambao watakuja nyuma yako, hakuna mtu atakayekuwa na hekima kama yako.
n'abandi bazaguherukira, ngo ntabwo uzagira ubwenge buhwanye n'ubwawe. Haleluya.
Amen.
Ikintu cya kabiri, na biriya bintu utansabye,
Na kitu cha pili, na yale mengine ambayo hujaniitisha, utajiri, heshima,
ubutunzi, icyubahiro, abanzi bawe bacishwa bugufi yawe,
maadui zako wanyenyekeshwe, amani ndani ya nchi, hayo nimekupatia yote.
amahoro mu gihugu, ati ndabiguhaye byose. Ni ukuvuga ngo ubwenge buraje bubuhetse byose.
Maana hekima imekuja ikiwa imebeba hayo yote.
Tuvuge ngo amina.
Tuseme amina.
Sulemani ngo Salomo ngo buce asubirayo,
Sulemani kulipokucha akarudi tena, akarudi tena Yerusalemu.
asubira i Yerusalemu. Ngo ashike i Yerusalemu,
Alipofika Yerusalemu,
haba haje abagore babiri
kukaja wanawake wawili Makahaba
ba maraya, Baraza bafite umwana umwe n'intumbi.
wakiwa na mtoto mmoja na mwingine ambaye amekufa,
Basanze umwami Salomo.
wakamkuta mfalme Sulemani.
Ati umugore umwe aravuze
Mama mmoja akasema, mfalme, unavyoona huyu mtoto aka katoto ambako akonako ni mtoto wangu.
ati mwami, ububona uyu mwana, aka kana bafite ni akanje. Uyu mugore nubwo agakikiye uyu nguyu,
Huyu mama hata kama amemlea huyu mtoto, huyu mtoto ni wangu.
ariko aka kana ni akanje. Uyu mugore yishe umwana wiwe ati dusinziriye, ngo amara afata uwaje nasinziriye aramuzana intumbi ayishyiraho.
Huyu mama ameua mtoto wake akiwa amesinzia, na sasa nikiwa nimesinzia akachukua mtoto wake akamweka kwangu na akamchukua mtoto wangu.
Niki cyabaye hagati ya Kora na Mama John?
Ni nini inaendelea hapo?
Kuna shida ipatikana. Haleluya.
Amen.
Abantu b'abakozi bazasohoka ijambo ry'Imana ririya rivuga bakongorerana. Ariko simba kwaze tusubire mu mwuka. Tuvuge ngo amina.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Noneho rero
Sasa
undi nawe aravuze ati uyu mugore ni igipfu.
mwingine akasema huyu mama ni mjinga.
Sasa ibyo wari wabyumva mwami?
Mfalme, umewahi sikia hayo?
Umwana waje yapfuye.
Mtoto akawa anamwangalia na jicho ingine.
Umaze kumwica none uri kurandeba ngo nishe umwana wawe.
Sasa umemuua mtoto wako na unaniangalia.
Nta DN ihari.
Mimi sina deni.
DN cya gipimo gifata amaraso
Oh, hakuna kipimo kinachopima damu ndio waone kama mtoto ni wa nani,
ngo babashe gupima bamenye ngo uyu mwana ni uwuhe.
ili wapime waone mtoto ni wa nani.
Ariko Salomo reba ati none reka turebe noneho baravuze ngo ari munsi.
Lakini Sulemani na wale watu ambao walikuwa wanamchunga wakasema, wacha tuangalie
Aha ni ho hagiye kuboneka ubwenge bwa Salomo n'ubuhanga bwe.
hapa sasa, ndo tutajua ufahamu na uelewa wa huu ndugu.
Salomo n'ubwenge bw'Imana aravuga ati sawa,
Sulemani naye na hekima ya Mungu akasema, simameni nyote hapo.
nimuhagarara hamwe mwembi. Nawe yicaye ku ntebe y'ubwami aha ngaha,
Naye amekaa kwenye kiti cha kifalme, akawaangalia kwenye macho,
arabitegereza mu maso. Bamara abwira umugarde ko ategera unzanire inkota iresha gutya.
akasema, nenda niletee upanga kule ndani,
Uzane inkota ya yindi ikebera mu yombi, ya yindi uyinyuze ku imashini ibanze cyane kweli.
uipitishe kwanza, ikanolewe kwanza.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ngo amarazanye ka kana karambitse aho ngaho.
Akachukua sasa kale katoto akakaweka pale.
Amen.
Amen.
Reka nkoreshe kano kantu.
Amen.
Uyu ni umwana
Huyu ni mtoto,
afashe ya nkota,
akachukua ule upanga
abwira mugarde koro
akaambia sasa hawa wasimamizi wake,
ati uyu mwana rero uko bikwiriye,
huyu mtoto sasa mambo inavyostahili,
uyu yapfuye, uyu na yo tugiye kumwica, noneho ga bombi bagira intumbi bombi.
huyu amekufa sasa, na huyu mwingine tunaenda kumuua, ndio wote wakuwe na watoto wamekufa.
Aka kana rero ukuntu tugiye kukagira, karabwira umugarde koro
Sasa akiwa naambia hao vijana wengine jinsi naenda kufanya
ati wamugasata ugacemo gutya,
sasa, wewe utapasua mara mbili huo mtoto,
umwe umuheza igice kimwe undi umuheza ikindi.
utachukua kipande kimoja upatie mama huyu, na uchukue kipande kingine upatie mama mwingine.
Ati nuko ni ku rubanza rugiye kuba.
Hivyo sasa ndo jinsi tunaenda kuamua hii kesi,
Period. Ni ukuvuga ngo icyo umwami yavuze nta kundi.
na mfalme amesema hakuna kubadilishwa.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wa mugore nyina w'umwana atoya yewe, oya, oya, ati umwana wanje aho kuvuga ngo apfe
Yule mama wa mtoto akasema hapana, kuliko mtoto wangu afe,
nimumuheze, namugumane ariko aguma ari muzima.
amchukue mtoto wangu aendelee kuwa hai, ni damu yangu, basi msimuue, mpatie.
Na amaraso yanjye nimumuheze ariko mureke kumucamo. Ujya utari nyina toya niko bikwiriye kugenda nyine.
Yule ambaye sio mama mtoto akasema lazima ifanyike hivyo.
Nawe ari wewe nyina w'umwana ni uwuhe?
Sasa kama wewe ukiamua mama mtoto ni nani,
Nawe ari wewe nyina w'umwana ni uwuhe?
na wewe kama ni wewe mama mtoto ni nani?
Nyina w'umwana yavuga ngo bake umwana wiwe.
Mama mtoto atasema wagawane wakate mtoto kweli?
Tuvuge ngo haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ngo mare Salomo aravuga ngo
Sasa Sulemani
abwira umusirikare ngo fata uwo mwana umuheze uriya ni we nyina, fata iyo ntumbi uheze uriya.
akasema chukua huyo mtoto mzima upatie huyo mama, na huyo mwenye amekufa upatie huyo mwingine.
Tuvuge ngo haleluya.
Tuseme haleluya.
Imana yo mu ijuru yari yamenye kuko Salomo azahura n'icyo kibazo.
Mungu wa mbinguni alikuwa anajua kwamba Sulemani atakutana na hiyo shida.
Amen, amen, amen.
Amina.
Ubwenge buvuye mu ijuru,
Hekima inayotoka kwa Mungu.
ubwenge buvuye mu ijuru.
Hekima inayotoka kwa Mungu.
Kumenya Imana nibwo bwenge, kandi ngo kureka ibyaha niko kujijuka.
Kumjua Mungu ndiyo hekima, na kuacha dhambi ndiyo ufahamu.
Abantu b'iyi si ntibazi ubwenge bw'Imana,
Watu wengi hawajui hekima ya Mungu.
Barakarakaye, bahebura ubwenge.
Watu wamepotea wakapoteza ufahamu.
Mu Bakorinto hazavuga ngo
Wakorinto wanasema,
se ntimuzi ko ubwenge bw'iyi si Imana yabuhinduye ubupfu?
je, hamjui kwamba hekima ya dunia hii Mungu aliigeuza kuwa bure?
Ngo Imana yafashe ubwenge bw'iyi si buhindura ubupfu.
Mungu aligeuza hekima ya dunia kuwa kitu bure, na Mungu akawaweka chini wenye hekima, na wenye hekima Mungu akawabadilisha kuwa watu wajinga,
Imana ngo ihinyuza abanyabwenge, Imana ngo ibahindura ibizezi bibi. Ubwenge bw'iyi si Imana irabusuzugura,
na hekima ya dunia Mungu akaona kama ni ujinga.
kandi ngo Imana yo mu ijuru ntiyigeze itoranya abantu bakomeye,
Pia sasa Mungu wa mbinguni hakuwahi kuwachagua watu wenye hekima, watu wenye nguvu.
ngo itoranye abanyabwenge,
Ndio sasa Mungu akaenda akachagua wenye hekima sana.
ngo ahubwo yatoranyije abaswa,
Mungu aliwachagua watu ambao ni kama wajinga,
ngo kugira ngo ikoze abakomeye isoni.
ili sasa aweze kuwaaibisha wenye hekima.
Kandi ngo yafashe ibidakomeye byo mu isi
Alivichukua vidhaifu vya dunia, Mungu akavibadilisha kuwa vikuu duniani.
ngo abe ari byo ihindura ibikomeye. Tuvuge ngo amina.
Tuseme amina.
Urugero,
Mfano, amina.
haleluya. Turuzi uyu munsi ko ari ku cyumweru,
Si mnajua leo ni Jumapili, si mvua imenyesha?
imvura ntiyaguye. Wewe jewe nari nzi ko imvura izogwa, nawe wari ubizi ko izogwa uno munsi kuva ku cyumweru kiki. Nari nzi ko ku cyumweru kiki imvura izagwa.
Mimi kuanzia wiki iliyopita tulikuwa tunajua kwamba leo mvua itanyesha.
Tubirebeye kuki?
Tukiwa tunaangalia wapi?
Tubirebeye hariya kuri weza nyine ku gipimo cyawe.
Tukiwa tunaangalia kwenye kipimo cha mvua.
Ariko ndababaza, ninde wari uzi ko korona izoza na Trump na Biden twese tugafunga mu?
Lakini niwaulize, ni nani alikuwa anajua kwamba korona itakuja na wale marais wakubwa wakafunga midomo?
Ukabwira umuntu,
Unaambia mtu na amefunga mdomo hivi. Uvuze gute?
Hano ku kanani muratubona hahandi basizeho akantu ukatubwira umuntu nta waruvuze.
Mpaka unafunga mdomo unasema, unasemaje?
Icyo gihe ubwenge ntimana ntibuhinduye ubusa.
Je, kipindi hicho Mungu hajageuza ufahamu wa dunia kuwa ujinga?
Kuza umenya ko imvura izogwa kino cyumweru hazaba amazuba hakaba n'imvura.
Kama unajua kwamba mvua itanyesha na jua litawaka,
Ninde wari wamenya kuko saa 10 cyangwa saa 11 umutwe uja kumurya?
ni nani anajua kwamba saa 10 kichwa kitaanza kumuuma?
Tuvuge ngo amina.
Amen.
Cyangwa ninde wari wamenya kuko yicaye mu nama abakuru b'igihugu aja kwayura
Nani alikuwa anajua kwamba wakuu wa nchi wakiwa wamekaa kwenye meeting yao, mmoja atapiga mwayo
cyangwa aja gukorora
ama atakohoa
cyangwa aja kwikemura mu bandi?
ama utacheua?
Wakabimenye wosohotse mbere y'igihe,
Kama ungejua ungetoka tu nje.
ariko bigufata ugasigara uvuga ngo excuse me, excuse me,
Inakushika na unasema mnisamee, mnisamee.
tukubabarire iki se kutari ubizi ko bija kukubaho?
Tukusamee kwa nini? Haukuwa unajua kama itakutendekea.
Ubwenge ngo Imana yabugize ubupfu bwiza.
Hekima. Mungu alibadilisha hekima ya dunia kama ujinga.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Pawulo yandikira Abakolosayi arababwira ngo ubwenge bw'Imana ni Yesu Kristo.
Paulo akaandikia Wakolosai ya kwamba hekima ya Mungu ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo ngo niwe watubereye ubwenge buzima.
Yesu Kristo ndiye ambaye amekuja kwa hekima nzuri.
Kumenya Yesu Kristo nibwo bwenge.
Kumjua Yesu Kristo ndiyo hekima.
Tumaze kumenya Yesu Kristo turamwizera,
Na tukishamjua Yesu Kristo na kumwamini, Mungu alitupatia na hekima yote.
Imana ngo yamuduhanye n'ubwenge bwose. Tuvuge ngo amina.
Tuseme amina.
Nicyo gituma yagiye gutoranya,
Ndio maana Mungu alienda kuchagua,
atoranya ba Petero batize, Petero ntigeze yiga haba
akamchagua Petro ambaye hakusoma,
atoranya na ba Yohana na ba Yakobo.
akamchagua Yohana ambaye,
Hariho n'umunsi umwe ngo bakoze ibitangaza,
na kuna siku alifanya miujiza, wakasema mambo,
ngo baravuga ibintu, ngo baravuga ngo se ngo aba bantu ko tuzi ngo bari abaswa batize,
mbona tunajua hawa watu hawakusoma, haya mambo wameyatoa wapi?
ngo none ibi bintu babikuye he? Ngo baje kwibuka yuko bari babana na Yesu,
Wakakumbuka kwamba walikuwa wanaishi na Yesu,
basanga yuko babanaga na Yesu profesa ukomeye.
wakajua kwamba walikuwa wanaishi na mwalimu mkuu, walikuwa watu na watu wakubwa
Hariho abantu bakomeye, hariho ba Plato, abafilozofe bakomeye,
kulikuwa na wenye uelewa sana kwenye mambo ya filosofi,
hariho ba Gabriel Marcel na ba Jean Paul Sartre.
na kulikuwa na kina Gabriel na John Peter.
Abo ngabo bose bari abafilozofe bakomeye b'abanyabwenge cyane.
Hao wote walikuwa ni wafilosofa wenye hekima kubwa sana.
Yesu akaza Akabareba gutya gutabaruzi.
Yesu alikuwa anawapita kama vile hawaelewi hata hawajui.
Igendera kuzana umugabo wamenyereye gusona inshundura ku nyanja.
Hebu fikiria, unachukua mtu ambaye ni mvuvi wa kutengeneza tu.
Ariko Yesu aravuga ati mwebwe rero babaswa mwebwe,
Sasa Yesu akasema, ninyi ambao mnaonekana kama wajinga,
nimwe muzatangiza itorero ku isi,
ninyi sasa ninyi ambao mtaanzisha kanisa duniani, ili watu
kugira ngo abantu bisuzugure, bamenye ko ntaradobanura ku butoni,
wajidharau. Kama mimi sichagui kiangalia kimo,
ahubwo nzatoranya ibidakomeye kugira ngo mbikomeze.
bali nachagua vidhaifu ndio nivitie nguvu.
Tuvuge ngo amina.
Amena.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Yakobo arandika,
Yakobo akaandika
aravuga ngo ubwenge nta handi buza buva, ngo buza buva mu ijuru.
akasema, hekima haitoki sehemu ingine bali mbinguni.
Nta handi buza buva,
Haitoki sehemu ingine, inatoka mbinguni.
ngo buza buva mu ijuru. Ati kandi n'utabufite nabusaba Imana.
Na kama hauna, mwenye hana hekima basi amuombe Mungu.
Ushobora gutekereza ngo uyu mugabo yaracanganyikiwe.
Unaweza kufikiria huyu mwanaume ni kama amechanganyikiwa.
Umuntu uvuga ngo ubuze ubwenge nasaba Imana, ninde gipfu kiri hano? Ninde?
Anayesema mwenye hana hekima muombe Mungu, ni nani mjinga hapa?
Hari igipfu kiri hano, hari ikizezo gihari.
Je, kuna mjinga hapa kanisani kweli?
Ariko yavugaga iki?
Alikuwa anamaanisha nini?
Yavugaga ubwenge buvuye mu ijuru, burya tugiye kuvuga.
Alikuwa anamaanisha ile hekima inayotoka mbinguni.
Twese turabufite, ariko wisdom, busara,
Sisi sote tunayo, lakini busara
iziva ku Mana.
inatoka kwa Mungu.
Imana niyo izitanga ubwenge yonyine.
Mungu ndiye anayepeana hekima.
Tuvuge ngo amina, tuvuge ngo amina.
Tuseme amina. Tuseme amina.
Arandika aravuga ngo mwirinde uko mugenda,
Akasema, jilindeni sana jinsi mnavyotembea, msitembee kama wajinga, bali mtembee kama wenye hekima.
ngo mutagenda nk'abapfu, ngo ahubwo mugende nk'abanyabwenge. Kandi mu bwo bwenge
Na hiyo hekima
ngo nibwo buzobereka ko iminsi ari mibi,
ndiyo itakayoonyesha kwamba siku ni mbaya, na basi mkakimbia.
mwamara mukayihunga. Haleluya.
Amen.
Mugende nk'abanyabwenge,
Mtembee kama wenye hekima, msije mkatembea kama wajinga.
murebe mutagenda nk'abapfu, kandi ngo mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi.
Na pia mchunguze, maana siku ni mbaya.
Dore ikintu abantu basigaye banga muri ino si,
Kitu ambacho watu wanakataa sana duniani.
bari mu kwanga kwitwa ngo ubwire umuntu ngo dore icyo ukeneye ni iki.
Watu siku hizi hawapendi kuambiwa unachokihitaji ni hiki.
Umuntu ubu umuntu akeneye ngo yigenge,
Mtu anataka kuwa na uhuru wake.
ntumubwire ngo iki ni kibi, mureke yiyobore kuko afite ubwenge.
Usimwambie hiki ni kibaya, umwache ajiongoze.
Nanjye urambwira se ndi igipfunsi mfite ubwenge?
Maana wewe una akili na mimi nina akili, maana mimi si mjinga.
Urambwira se urabona ntari muzima, urabona ntujuje mu mutwe?
Wewe unaniambia, unaona kama mimi sielezi?
Kurambwira ibintu wambwira urabona ni
Wewe unaniambia nini? Ni nini unaniambia?
haleluya.
Amen.
Ariko Yakobo yaranditse, arandika ngo ubwo bwenge buva mu ijuru.
Lakini Yakobo aliandika akasema, hiyo hekima inayotoka mbinguni.
Mu bintu umunani yanditse,
Kwenye mambo 8 ambayo aliandika,
yaravuze ngo bukunda no kugirwa inama,
hekima huwaga inashauriwa, inapenda kushauriwa, inapenda sana kunyenyekea, na waga inapewa mashauri na kuelekezwa.
ngo bukunda guca bugufi, bukagirwa inama. Ngo amara arandika aravuga ngo ese ubwo bwenge urabukeneye?
Na akaandika akasema, je, hiyo hekima unaihitaji?
Ninde ukeneye ubwenge buva mu ijuru?
Ni nani anayehitaji hekima ya kutoka mbinguni?